Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama Danieli alivyomsomea mfalme Belshaza maandiko ambayo kiganja cha Mungu kilikuja kikaandika kwenye ukuta wake, yakakaa pale, hayafutiki, yameshandaa kifo, yameshandaa kumnyang'anya ufalme, yameshandaa kumnyang'anya utawala, yameshandaa kumnyang'anya fahari. Maandishi yoyote yaliyoandikwa na mchawi yeyote, kama dua, kama kombe, kama chochote, ili kuharibu maisha yangu, kama talasimu, kwa jina la Yesu ninaamuru leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru leo, kwa jina la Yesu, ewe maandishi ya kipepo, ya kichawi, ya kiganga, kwa jina la Yesu ninaamuru leo, ewe maandishi, ninakufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakufuta kwenye ulimwengu wa roho, usiwe na nguvu ya kutoa hukumu juu ya maisha yangu, usiwe na nguvu ya kuongoza maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninafuta kila kombe popote lilipo, baharini, angani, kuzimu, kabulini, chini ya kichuguu, popote ninafuta dua yoyote iliyoandikwa ya uharibifu juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Talasimu yoyote iliyoandaliwa kinyume changu ninaifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Kila maandishi yaliyotumwa, yaliyoandikwa, kila kombe waliloandika wakaninywesha kichawi, wakanilisha kichawi, leo ndani ya tumbo langu ninalivuruga, ninaliondoa maandishi ya kichawi yaliyoenda kwenye damu, yaliyoenda kwenye matumbo, yaliyojiprinti kwenye nyama, yaliyojichapa kwenye nyama, ninayafuta leo kwa kutumia damu ya Yesu, damu yenye ushindi mkamilifu, damu yenye mamlaka, damu yenye uwezo, damu yenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Shondokosapa yaduna. Anza kuomba, unafuta sasa, omba unafuta kwa jina la Yesu. Haribu kila mafundo, haribu kila dua, haribu kila dua, haribu makombe, haribu kila tarasimu walizokuandikia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninaharibu kombe kwa jina la Yesu, ninaharibu kombe la kichawi waliloniandikia kwa jina la Yesu, waliloandika kwenye karatasi nyeupe kwa wino wote kwa jina la Yesu. Napiga, nafuta kwenye ulimwengu wa roho kila walichotunywesha, kila walichotulisha, wa maandishi walioandika, wakaning'iniza dalili, wakaning'iniza ndani ya magari yao, wanatembea na sisi kwa namna ya maandishi ya kichawi. Kwa damu ya Yesu wana control maisha. Nafuta leo, nafuta kila kombe uliloandikiwa, nafuta kila dua kwa jina Yesu. Mafingo, ilizi, tarasimu, uchawi, uganga, usihiri, ubashiri, kila aina ya nguvu za kichawi ninafunga leo kwa jina Yesu. Ninaondoa madhara yake kwenye maisha yetu. Ondoa, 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 ondoa madhara hayo, ondoa kwa jina Yesu. Ondoa kila kombe ambalo linashambulia familia, kila kombe ambalo linashambulia afya yako, kila kombe ambalo linashambulia uzao wako kwa jina Yesu. Naondoa, naondoa kwa jina Yesu, ninaondoa kwa jina Yesu. Yakapapapa yondo shakapa eliabashakapa, ondoa kwa jina Yesu. Nafuta kombe, nafuta kombe, nafuta kombe, nafuta dua kwa jina Yesu. Mafingo na ilizi napiga na haribu kwa jina Yesu. Nateketeza kwa moto wa Bwana, nafyeka kwa jina Yesu. Ninaangamiza leo kwa damu Yesu, ninaondoa leo kwa jina Yesu. Ondoa, achia, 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 toka, toka kwa jina Yesu. Napiga na haribu, navunja vunja kwenye ulimwengu wa roho, nateketeza, achia kwa jina Yesu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa, na iteketeza silaha yoyote ya kichawi kwa damu Yesu. Sambaratisha, piga, haribu kwa jina Yesu. Hiyo ndiyo nguvu yao inayoharibu maisha yako kwa jina la Yesu. Yakapapo elihama yamandunamikapo ya baba yandunamikapo. Yule nabii alionyesha timazi, alionyesha timazi kwenye ndoto. Mungu akamwambia hiyo ndiyo laana itokayo kwenda juu ya uso wa dunia yote. Wameandika kombe, shetani akasema hiyo ndiyo laana ya huyu Baba, ya huyu mama, ya huyu kijana, ya huyu mtoto, kama ilivyoandikwa ndivyo huyo mtu atakavyokuwa. Leo nabatilisha maneno yao kwa jina la Yesu, kwa maana Mungu amesema huyatangua mashauri ya waovu wasipate kuyatimiza makusudi yao kwa jina la Yesu. Kila kusudi la dua hiyo walioandika, kila kusudi la talasimu walioandika, kila kusudi la dua walioandika, kila kusudi la kombe walioandika, nafunga, navunja, na haribu, nateketeza kwa jina Yesu. Ninaachilia moto Shando kosapa, ninaachilia moto kwa jina la Yesu, na Yesu Kristo aliye Mungu wa dunia yote, na Yesu Kristo aliye Mwokozi wa dunia yote, achilie moto kwa jina Yesu. Yakapapo eliabashakapa yambunda makapo eliabashakapo yamadabakapa. Kombe haitatufunga kwa wajinga namna hiyo kwa jina Yesu. Tunaondoka kwenye kifungo cha ujinga, cha utasa, cha umaskini, cha laana, cha magonjwa, cha uharibifu kwa jina Yesu. Napiga na pasua, napiga na vunja, na bomoa mwaka wote walioandika, mwaka wote waliokunywesha, mwaka wote waliokuokesha, ikapopo na vunja vunja, napiga na bomoa, ninang'oa vile vimaandishi vidogo walivyoandika, ulivyooga ndani ya maji vikazama kupitia matundu ya ngozi, vinaishi ndani yako, vinasomeka ndani yako kwa jina Yesu. Yakapopo na vunja vunja, nafuta kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu imeandikwa, nami nitakupa damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Juu ya madhabahu hii iko damu ya Yesu ikupatanishe leo na baraka zako, ikupatanishe leo na afya yako, ikupatanishe leo na Mungu wako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikupatanishe na upenyo wako. Yakapo eliabashapa yondo na mikapo shandura makapa shamandura mikapo, futa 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 kwa jina Yesu. Tunafuta e Bwana, tunafuta kwa jina Yesu, tunang'oa kwa jina Yesu. Hakuna kombe litaishi tena ndani yako, hakuna dua itaishi tena kinyume chako. Tunafuta iwe mwanzo mpya. Mungu anasema tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwenye ulimwengu wa roho, yote uliyoandikiwa yapite yote, mabaya yote yasikupate wewe, kwa maana imeandikwa, ijapo watu elfu waanguka mkono wa kuume na wengine mkono wa kushoto, hata hivyo ubaya hautakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Ninaachilia nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba ikufunike, nguvu ya msalaba ifate laana zote, laana zote zilizoandikwa kwenye kombe hilo, laana zote, balaa zote, mauti yoyote, kufilisika kokote, kuaibika kokote kulikoandikwa kwenye kombe hilo, damu ya Yesu iliendee kombe, na aliyeliandika apigwe ateketee kwa jina Yesu, apigwe mpaka mautini. Kila aliyeandika kombe juu ya afya yako, aliandika kombe, aliandika talasimu, aliandika fundo juu yako, kwa jina la Yesu apigwe leo popote alipo. Moto wa Bwana na mkono wa Mungu uwe mzito juu yake kama ulivyokuwa mzito juu ya Ashdodi na Misri yote, kwa ajili ya sanduku la Bwana. Kwa maana imeandikwa, awagusaye ninyi anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Ninaachilia moto juu yake akugusai, akugusai kwa uchawi, akugusai kwa maneno, akugusai kwa uganga, akugusai kwa mapepo, kwa jina la Yesu. Ninaamrisha leo kwenye ulimwengu wa roho, ninaamrisha leo kwa jina la Yesu. Shandoko sapa akuachie leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, wakuachie leo, wakuachie leo mafundo yao, mafundo yao, tarasimu zao, dua zao, makombe yao yapasuke pasuke kwa mamlaka ya moto, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wa majeshi akukomboe, akufungue, yafike mwisho leo. Kila yalipokuwa yameanza kuteketeza maisha yako na kuharibu ufanisi wako, kuanzia leo uwe mwanzo mpya kwako, uwe mwanzo mpya, kila kitu kiwe kipya, uanze maombi upya, uanze maisha upya kwa jina la Yesu. Ndani yako kila kitu kiwe kipya kwa mkono wa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru yawe mapya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uwatafute wote waliona hasira juu yako, usiwaone tena, asema Bwana. Waliokufunga kwa mafundo, waliokusomea dua, waliokupiga kombe, waliokufunga kusomea tarasimu, wote na wafunga kwa jina la Yesu, na wateketeza kwa damu ya Yesu. Waachie maisha yako, watakuja kwa njia moja, lakini wakapigwe na kutawanyika kwa njia saba. Kama Mungu aishivyo, afya yako iwepo, uzima wako uwepo, waaibike mbele yako, Napo wewe wanaanguka mbele yako, wanaanguka na wasiweze kuinuka tena, watajikwaa na kuanguka mbele yako. Mungu adhihirishe kila aliyekuandikia ubaya, kila aliyekuandikia kombe, akitokea mbele yako ajikwae na kuanguka, kila aliyekuandikia dua mbaya.